Duniani ni kulima mashamba.
Na hapa tupo katika banda la Wakala wa Taifa Hifadhi ya Chakula NFRA, na tutazungumza nao ni kwa namna gani chakula kipo, kwa sababu hawa ndio wana jukumu la kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa na chakula cha kutosha. Na nipo na mwenyeji wangu hapa, jina lako na cheo?
Kwa majina naitwa Milton Lupa, ni afisa mtendaji mkuu wa NFRA. NFRA ni taasisi ya umma iliyo chini ya Wizara ya Kilimo yenye jukumu la kuhakikisha usalama wa chakula nchini. Na tuna majukumu makubwa matatu. La kwanza ni kununua na kuhifadhi chakula. La pili ni kusambaza chakula kwenye maeneo yale yaliyoathirika na majanga mbalimbali. La tatu ni kuuza ile akiba ya chakula ambayo muda wake unakaribia kuisha ili tuweze kupata pesa kwa ajili ya kununulia akiba nyingine mpya. Na jukumu lingine la nne ni kudhibiti mfumuko wa bei, kwa maana kwamba kama mahindi yana bei ya juu kwenye soko tunapeleka kwa bei ya chini, bei inashuka, na kama mahindi yako yana bei ya chini sana tunaongeza bei kiasi cha kwamba inakuwa ni bei ambayo inaweza kumrahisishia mkulima tena kurudi shambani mwaka unaofuata. Na hivi sasa tuko hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, tumekuja kwanza kuwatambulisha wananchi kazi za msingi ambazo NFRA inazifanya. Alafu ya pili ni kuonyesha njia mbalimbali za uhifadhi wa chakula, njia asili pamoja na njia za kisasa. Vile vile kuwaelekeza vigezo mbalimbali tunavyovitumia katika kununua vyakula. Na nafaka za msingi ambazo tunanunua ni mahindi, mpunga na mtama. Na hivi vigezo ambavyo tunawaonyesha wananchi hapa ndio vigezo vinavyotumika hata kimataifa. Kwa hiyo wakulima wengi sana na wafanyabiashara tunawakaribisha waje hapa, wasije wakapeleka mazao nje ambayo hayana vigezo, itawagharimu sana kwa sababu mazao hayo hataweza kupokelewa.
Afisa mtendaji mkuu, ni vigezo gani hivyo ambavyo wakulima wanatakiwa wazingatie zaidi?
Kigezo cha msingi sana ni ukaukaji wa nafaka. Kwa sisi hapa ukaukaji wa nafaka ni asilimia 13.5. Kwa hiyo kama mahindi hayajakauka kwa kiwango hicho, ukiyahifadhi baada ya muda mfupi yanaharibika. Na sisi tungependa yaote uyoga ambao unasababisha mambo ya sumukuvu na kadhalika. Na kigezo cha namba kingine ni kuhusu uozeo, maozeo. Kwa hiyo maozeo sisi tunaruhusu mwisho wa asilimia 2. Yakiwa zaidi ya asilimia 2 sisi hatuchukui mahindi, na ukienda popote yatakataliwa tu. Na kigezo kingine ni vigezo vingine kama vile harufu. Kwa hiyo mahindi yakiwa na harufu au nafaka ikiwa na harufu, ukienda kupima kwenye hivi vyombo vya kimataifa lazima itakataliwa. Na vigezo vingine kama vile mchanganyiko wa takataka na kadhalika. Kwa hiyo tuna orodha ndefu sana ya vigezo ambavyo wananchi wanatakiwa kuvifuata. Lakini cha kwanza kabisa ni ukaukaji, kwa sababu mahindi yasipokauka vizuri ndio yanasababisha matatizo mengine zaidi.
Na ni kwa kiasi gani watu wamekuwa wakijitokeza hapa na kupata elimu?
Kwa kweli wananchi, sisi tulikuwa hapa mwaka jana, lakini ukiangalia mwaka huu wamejitokeza kwa wingi sana. Na tofauti na tulivyokuwa tunatarajia, wanavyokuja hapa wanapenda sana kujifunza njia nzuri ya uhifadhi na aina ya nafaka tunazonunua na ubora wa hizo nafaka. Kwa hiyo sasa hivi wamepita hapa zaidi ya watu 300, na hata viongozi wetu wanapita hapa, na lengo hasa la viongozi kupita hapa, wanataka kwanza tuwahakikishie kama mwaka huu tuna chakula cha kutosha, kwa sababu hali ya hewa inaonekana kama sio nzuri. Na vile vile wanataka kuona kama wananchi, je, wamehamasika kiasi gani kupita hapa na kuangalia vigezo vya mahindi ambavyo tunavitumia, ambao wakiwepo vile vile na wafanyabiashara, kwa sababu biashara ya nafaka sasa au biashara ya chakula ndimekuwa biashara ya uhakika duniani. Kwa hiyo wananchi lazima wafuate vigezo vya chakula ambacho ni bora, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi.
Chakula kipo cha kutosha, mtendaji mkuu?
Nataka niwahakikishie wananchi kwamba mpaka sasa hivi tuna chakula cha kutosha, na mpaka sasa hivi tunaendelea kununua kwenye maeneo mbalimbali, na kwa jinsi ununuzi unavyokwenda na kwa jinsi ambavyo serikali imetoa bei nzuri ya kununulia mahindi, tunaamini mwaka huu tutanunua chakula cha kutosha zaidi na cha kutusaidia sisi wenyewe ndani ya nchi na kusaidia hata majirani zetu.
Ya, ndio.
Asante sana.
Ya, okay, asante.
Naam, huyo ni mtendaji mkuu wa NFRA ambao hawa ni wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula akiweza kuzungumza masuala mbalimbali muhimu, na kubwa ambalo nimelichukua ni kwamba chakula kipo cha kutosha na bado NFRA wanaendelea kununua, lakini hapa watu wamekuwa wakijitokeza kwa wingi sana. Tumefika hapa tukipata elimu ya kutosha kwa namna gani ambavyo wanaweza pia kuuza mazao yao na NFRA wakanunua, lakini pia vile vigezo ambavyo wanatakiwa wazingatie. Mimi naitwa Anuari Mkama, asante na kwaheri.